Miwili anakojoa njano tu. Anakojoa nini? Sasa huyu aliye ambaye mwana yule sasa Mungu akaniambia hapa tuliomba pale pale mkojo ukabadilika ukawa mweupe. Yeye ndo akamleta huyu wa jana ambaye niliwatumia sasa.
Amen.
Kwa nini naeleza hivi? Mungu aliyetenda kule Kitunda, anaotenda kule Buza, ndo huyu pia atawatendea watu hapa.
Amina.
Ndio maana siku hiyo mwanangu mama nani? Mama atukuzwe. Ukashangaa, baba huyu amejuaje mambo ambayo nimeyapitia mwaka jana? Baba huyu amejuaje? Yuko Roho Mtakatifu. Sisi hatujui, ila Mungu anajua maumivu yako. Ndio maana na namna ya kutaka. Hata leo ninaomba Mungu aseme na wewe, naomba Mungu akutane na wewe. Huu muda uliotoa hapa usiwe bure. Huu muda uliotoa hapa usiwe bure kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa? Huu muda usiwe nini? Bure. Unaendeleaje? Hebu simama kwanza, pate ushuhuda kutoka kwako. Kuna kitu nimesemeshwa na Mungu juu yako. Unaendeleaje? Kuna kitu gani umehisi kimebadilika baada ya maombi ya wiki iliyopita? Umepata amani ya moyo. Kuna maumivu yote umeyapitia? Kidogo. Before ilikuwaje? Mwanzoni ulikuwa unasikia moyo unakuuma kweli. Baada ya maombi tayari umehisi moyo umetulia. Hiyo ni dalili ya kwamba imekwisha. Mama, ulienda? Picha wamekupa? Wanasemaje? Wanasemaje?
Ingine tena ijayo.
Wanasema Wanasema wiki ijayo ndio wakupe majibu. Ulisema unaumwa homa ya nini? Ya hindi. Yesu atakurudisha Manyara.
Sasa leo nimesikia sauti yako tena nikasema maombi tena imerudi, wacha niende.
Leo umesikia?
Sina habari nimesikia tu
Yesu, makofi mengi na vigelegele. Uliposikia sauti ukasema maombi yamerudi.
ngoja nirudi.
Ngoja urudi. Utarudi Manyara na ushuhuda. Utarudi Manyara na nini? Na ushuhuda, mama yangu. Utawashangaza. Mkitaka kujua mtawauliza hata hawa ambao watu ambao Mungu amewatendea. Huwa naamini kama Mungu amemtendea yule, Mungu sio upendeleo, hata wewe atakutendea.